Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tuangazie taarifa ya afya. Japokuwa nadra sana kwa watoto kuzaliwa wakiwa na hali ya vichwa vidogo kupita kawaida, pwani ya Kenya ina idadi kubwa ya watu waliozaliwa na hali hiyo inayofahamika kama microcephalus kwa Kiingereza. Waathiriwa wengi hata hivyo hawatunzwi vyema na hata mara nyingi huuawa kwa kutotakikana katika jamii. Agnes Penda anatupa taarifa kunjufu.
Lea ni mtoto aliye na furaha, ndiye aliye na jukumu la kuwachangamsha wenziwe darasani wanaposinzia mara kwa mara. Ni mdogo katika kimo kama wengi katika darasa hili, lakini Lea ni msichana wa umri wa miaka 14. Hali ya kuwa na kichwa kidogo na mwili mdogo inayofahamika kama microcephalus alizaliwa nayo. Wazazi wake walimleta hapa shule ya malezi ya Sahajanand mjini Mombasa alipokuwa na miaka 10 angalau apate mafunzo.
Alikuja hata alikuwa hawezi kuongea kabisa, lakini sasa at least anaweza akaita teacher, akaita wenzake majina, hata kama hayaeleweki vile,
Lakini amepiga hatua.
Lakini Lea amepiga hatua, hata tunafurahi.
Licha ya kuwa watoto walio na hali hii hawana uwezo mkubwa wa kiakili, Lea ameweza kufanya machache makuu. Ndiye gwiji wa lugha ishara hapa.
Amezoea kukaa na watoto wa sign language. Vile wako pamoja, kwa hivyo anaweza aka sign. Ndio maana unaona mnaongea na yeye na ana sign.
Taasisi ya Sahajanand jijini Mombasa inafunza watoto wa ulemavu huu na vile vile aina nyingine za ulemavu. Watu waliozaliwa na microcephalus wana ubongo mdogo ambao hauwezeshi kushika mengi darasani.
The growth starts off normally, lakini inafika mahali ina stop. That growth stops. So as it stops, it means all other avenues, all other areas of development are impaired.
Mwalimu Sheila anawafundisha wanafunzi wake kwa kutumia mifano hii. Ni njia inayotumika kuwafundisha walio na uwezo mdogo kiakili.
Most of them utapata the language development pia. Hali ya kuzungumza si ni wachache utapata wanaongea vizuri, but kwa wale niko nao darasani ni mmoja, wengine wote hawana hiyo speech. So even kuelewa kwamba huyu mtoto ana shida fulani, maybe learn to the behavioral changes.
Microcephalus husababishwa na kutokuwa na ubongo wa mtoto, aidha anapokuwa katika nyumba ya uzazi na hata anapozaliwa. Magonjwa ya virusi kama vya Zika ambavyo husababishwa na mbu, lakini katika baadhi ya sehemu ulimwenguni, kemikali kama lead, mtoto kutopata lishe bora, unywaji wa pombe kwa mjamzito, mtoto kuanguka ama kuumiza kichwa baada ya kuzaliwa na athari nyinginezo kama vile athari katika uti wa mgongo ni sababu zinazotajwa na wataalam za kuleta microcephalus.
Hawa wakina mama inapenda akiwa amekuwa mjamzito, tafadhali aende kwa kliniki, aende kwa hospitali afanywe kliniki mapema ili awe anaweza kupatiwa mawaidha ya kupata lishe bora.
Akina mama pia wakitakiwa kujifungua hospitalini, lakini iwapo mtoto ameshazaliwa na hali hii,
Let them go to the hospital, they will be advised, they will be given some medication so that this disability cannot be so much severe.
Watoto walio na ulemavu huu wa microcephalus wanaweza kuwa wasiwe na akili nyingi darasani, lakini nje ya darasa wanaweza kufanya vyema zaidi. Hizi ni baadhi tu ya shughuli zinazoonyesha talanta kwa wanafunzi hawa wanapokuwa wanajifunza mengi kama kuunda shanga, mafunzo ambayo baada ya masomo yao watatarajiwa kuyatumia katika jamii. Agnes Penda, KTN.
Na moja kwa moja na kupeleka hadi katika eneo la Port Reitz katika kaunti ya Mombasa ambapo mwanahabari wetu Cecilia Wakesho amefuatilia uzinduzi wa treni ya kwanza ya mizigo kupitia reli ya kisasa. Cecilia, uwanja ni wako.
Asante sana Mashirima, bila shaka hapa uwanja ni wangu. Mimi jana nimesafiri kutumia reli hii ya kisasa na kusema kweli ni kama nitakuwa sasa nikija safari za hapa mara kwa mara, manake ni saa 5 tu nafika, naweza fanya shughuli zangu, nilale usiku mmoja, kesho niregee. Manake kumbuka usafiri huu kwa sasa wamesema kwamba utakuwa wakati muda wa siku, na usafiri vile vile tunaambiwa bei itakuwa nafuu, shilingi 700 tu peke yake. Wamesema zilikuwa 900 hapo awali, lakini wameweza kuzungumza na Kutoka sasa bei huenda ikawa 700, lakini hayo si maneno yangu. Hapa niko na Profesa Paul Maringa ambaye ni katibu mkuu wa kudumu katika Wizara ya Usafiri. Bila shaka aweze kuweka wazi bayana, je, usafiri huu utakuwa manufaa yapi kwa Mkenya wa kawaida? Bwana PS, karibu sana. Nataka tusikie kutoka kwako. Uzinduzi huu umefanyika siku ya kihistoria kabisa katika taifa la Kenya. Je, uzinduzi huu utakuwa na manufaa yapi? Hebu tupeleke tu kwa kifupi kwa Mkenya wa kawaida ambaye sasa atakuwa akitumia reli hii ya kisasa.
Manufaa ya kwanza ni kutoa nafasi za Wanakenya kutembea kutoka Nairobi mpaka Mombasa. Faida kwamba tumeweka stesheni nyingi sana, 7 za hizo stesheni nikitaja kama Mariakani, Miasenyi, Emali, Athi River na kadhalika, ni kumaanisha wanaweza wakaneneza biashara zao kutoka station moja mpaka ingine. So kitambo watu wamekuwa na shida ya kuja Mombasa kuuza bidhaa, sasa watakuwa wanazikimbiza kwa hiyo masaa 4.5. Hiyo ndio ni faida moja, na ndio tumeangalia tukaona bei kwanza, tuteremshe bei kabisa, ndio reli kwa vile ni ya mwana Kenya waweze kuitumia kabisa. Mwananchi akiingia kwa economy class watakuwa wanatembea na hapo awali tulikuwa tumetangaza 900, na inaonekana inaweza ikapunguka ifike 700. Alafu business class ya yule ambaye anasikia ako na uwezo kidogo, tajiri, badala ya kutumia ndege kutoka Nairobi mpaka Mombasa alipe 8,000, tumeweka bei ya 3000. So manufaa ni nyingi. Alafu domestic tourism, watu saa zingine wanashinda kutembea na gari kwa vile ukiwa mtalii unataka ukae starehe, ndio mwingine awe ndiye anapeleka gari. Hii leri vile inatokea stesheni nyingi kama Kibwezi ambao ziko karibu na Tsavo Park na Amboseli Park, zinaonekana zitakuza tourism ya sisi wananchi na wageni pia.
Naam, Bwana PS, Profesa PS, vile vile kumekuwa na swala la kusema kwamba hivi ilikuwa ikamilike kwa miaka 5, lakini tumeambiwa kwamba imechukua miaka 2.5 kukamilika. Sijui utatueleza imechukua fedha ngapi kwanza kabisa kujenga reli hii kwa miaka 2.5, na ni masuala yapi ambayo pengine yalikuwa yakiwapa changamoto katika kufanikisha shughuli nzima?
Reli ya Kenya tumeijenga na bilioni 327 approximately, na kwa hiyo fedha kiasi ni ya kujenga reli binafsi, reli ambayo imelala kwa ardhi. Hiyo ingine tena ni ya kujenga stesheni, na tukifananisha hii reli na kama hii reli ya Ethiopia, reli ya Ethiopia iko na stesheni 3, hii yetu iko na stesheni 30, kwani yetu inapitia nafasi ambao wananchi wamekaa, nafasi ambao kuna miji ambao tunataka kukuza kwa reli. So hiyo, alafu mpango tukijadiliana na watu wa China tumesema Wakenya hawezi ngojea miaka 5 ndio wapate faida ya hii reli yao. So ndio tumepunguza wakati wa ujenzi na miezi 18. Hii kweli tukiangalia katika mijengo na project ya kiasi kama hii ni jambo ambao halijaonekana dunia mzima. So kwa Wakenya tujipe hongera kwa vile tunamulika njia. Yeah.
Tukimalizia malizia kabisa, kumekuwa na siasa nyingi kuhusiana na ujenzi huu mzima. Wanasiasa kila kona, reli yenyewe ni ya kitambo sana, treni yenyewe ni ya kitambo. Sijui utasema vipi kuhusiana na hilo tukimalizia?
Mwanzo kawaida mi husema nikiongea kwa redio na kwa TV ukweli ufaa. Kwa vile tunasema kwa Kiswahili, na mtu akitamka mambo mengine anafanya verification ya facts. Reli ni ya kisasa, inaitwa Standard Gauge Railway. Ni nyembamba kuliko ile ya kitambo ambayo tunaita 1 meter gauge railway. Na ndio nakuta hii train yetu tunaita fast speed train. Sio kama zile za kitambo zilikuwa zinatembea na kama 60 kilometers per hour. Hii ina kasi kabisa. Maximum speed ya hii reli kwa design is 160 kilometers per hour. Lakini operational speed ambao tumekubaliana maximum itakuwa 120. Ni ya kisasa kabisa. Yeah.
Asante sana.
Profesa. Bila shaka huyo amekuwa Profesa Paul Maringa akitufafanulia zaidi baadhi ya mambo ambayo hatukuwa tukijua kuhusiana na reli hii, akiweza kujibu maswali tofauti tofauti, ikiwemo bei ambayo sasa itakuwa bei mpya kutoka kesho reli nyingine itakapozinduliwa. Hii kumbuka imezinduliwa leo, ni ile reli ya mizigo ambayo sasa itaanza utendakazi. Vile vile hapa niko na mmoja wa wabunge katika eneo la Pwani, Bwana Ayub Mwashetani. Bwana Khatib Mwashetani. Bwana Khatib Mwashetani, nataka tusikie kutoka kwako. Je, wewe wachukulia vipi uzinduzi huu mzima ikizingatiwa kwamba kuna siasa ndani yake? Huu ni mwaka wa siasa, utasema nini?
Asante sana kwa sababu kwa nini nitasema huu ni mwaka wa siasa? Siasa lazima iweko katika mambo yote yanayofanyika katika dunia hii. Kwa hiyo kwa sababu Waswahili wasema hakuna anayependa mwenzake azae pacha. Leo ni kitendo cha historia, na sisi kusema kweli, iwapo hii treni ya kisasa itafanya kazi, basi sisi kama wapwani tutaweza kufaidika. Kwanza naweza kuambia itapunguza maajali ya barabarani, kwa sababu hata yule anayekwenda safiri Nairobi utaka kusafiri kwa wakati mchache, aende Nairobi arudi zake afanye mambo yake. Pili, nauli ya kusafiri kulipa itakuwa chini, ataweza kulipa. Wakati ule alikuwa akilipa basi Comfort, analipa basi kama 1800. Sasa hivi ilikuwa 900, imeshukishwa 700. Kwa hivyo niko na imani mbali na kuwa nauli itakuwa chini, ajali zitapungua, hata ile starehe itazidi. Kwa hivyo kutakuwa na utembeaji wa watu kwenda Nairobi na kurudi kwa wingi. Na pia vile vile kwa mali ile ambayo inatoka Mombasa na kwenda Nairobi na kwenda sehemu zingine za Uganda ama Sudan, itakuwa rahisi kwa bei ya chini, alafu mali itakuwa ikifika salama. Wakati ule ilikuwa na msongamano wa barabara, ilikuwa wakati mwingi ile mali inayobebwa kuazimiwa kufika wakati wake haifiki kwa wakati wa sawa. Na kwa hivyo wajua uchumi unakwenda kwa siku, kila siku. Leo dola ikiwa juu, kesho inaweza shuka. Kwa hivyo ile mali yako ukiazimia ifike kwa watu fulani ikichelewa, basi unaweza pata hasara ama ukapata faida. Kwa hivyo kuwa na hakika kuwa mali yako itafika kwa muda fulani, utaweza kujipanga kama mfanyabiashara. Kwa hivyo masuala ni mingi. Kuna masuala yameingia kisiasa, wengine wanasema port ya Mombasa inatolewa inapelekwa Nairobi, na tayari serikali imeinvest almost bilioni karibu bilioni 8 kuweza kupanua bandari, kuweza kuongeza vifaa, na hii yote ni kwa sababu ili kazi iendelee vizuri. Na sisi tuko na imani jambo kama hili watoto wetu.
Mtazamaji, tunaomba radhi kwa matatizo hayo ya kimitambo. Cecilia Wakesho hapo akiwa na mhoji Khatib Mwashetani kuhusiana na manufaa ya kuzinduliwa kwa reli ya kisasa. Cecilia atakuwa miongoni mwa wanahabari na abiria wengine ambao watasafiri na Rais Uhuru Kenyatta kutoka kaunti ya Mombasa hadi Nairobi katika safari ya kwanza ya treni ya abiria. Tutakuwa tunakuarifu zaidi kuhusiana na safari hiyo hapo kesho, lakini kwa sasa tuangazie taarifa nyinginezo ambapo kampuni ya habari ya The Standard Group na kampuni ya maziwa ya Dairy Board imeanzisha kampeni kuwahamasisha Wakenya kuhusu umuhimu wa kunywa maziwa salama kutoka kwa kampuni na wafanyabiashara walioidhinishwa. Wakati wa kampeni hiyo katika kaunti ya Kiambu, kampuni hiyo imewataka wakazi kuhakikisha maziwa wanayonunua na kutumia ni yaliyo na kibandiko cha kuidhinishwa na bodi husika. Inspekta mkuu wa kampuni hiyo Kituli Kitete amewataka Wakenya kuwa waangalifu.
Wale wengine ambao wako na mashini za ATMs watumie maziwa pasteurized ambayo ndio yale maziwa yameidhinishwa kutumiwa na kwa manyumbani. Nawaomba wakulima wote wapeleke maziwa yao kwa dairies ili yale maziwa pale yakuwe yako kwenye mkono salama, kitambo yaende kufika kwa mwananchi, yale maziwa yameidhinishwa.
And we want to tell the Kenyan population that it is important for the sake of our safety and our health to consume milk from licensed outlets, be they processors, be they mini dairies, dispensers, or even milk bars. But so long as they are certified, then we are sure of the kind of milk they are consuming.
Kwingineko, viongozi na wakazi wa kaunti ya Baringo wameelezea kutoridhika na jinsi suala la usalama linavyoshughulikiwa. Viongozi hao wamedai kwamba hata baada ya serikali kuwatuma wanajeshi wa KDF kuwakabili majangili na wezi wa mifugo, matunda ya operesheni hiyo hayajabainika. Kauli za wakazi hao zinajiri wakati visa zaidi vya watu kuondoka makwao kutafuta maeneo salama vikiripotiwa. Tayari baadhi ya shule zimeripotiwa kufungwa.
Kina mama na watoto wachanga waliowaeleka watoto wengine migongoni wakipiga hatua za kutafuta usalama vichakani na hata vijijini. Na baada ya kuondoka makwao, sasa wanaelekea maeneo ya mbali. Wanaume nao wakisalia macho, wakijihami kwa nyuta na mishale, tayari kuwakabili wavamizi au mtu yeyote aliye na nia ya kuyatatiza maisha yao. Ndiyo hali inayoshamiri katika eneo la Mochongoi katika kaunti ya Baringo. Usalama haupo ila lawama na mahangaiko.
Area la Maiwe, Baringo South, Mochongoi, hakuna watu naishi. Na upande wetu wa majirani wetu wa Laikipia West, ambayo ni upande wa Warero mpaka upande wa Mwenje, hakuna watu wanaishi. The reason ni kwa sababu ng'ombe zetu na nchi yetu imechukuliwa na Wapokot.
Sisi na sangaa kwa shauri ya serikali iko, lakini sisi nakimbia kila siku jioni mahali naenda, watoto napotea kwa nyumba na nyumba mpaka nalala msituni.
Uvamizi wa mara kwa mara na watu wanaoaminika kwa jamii jirani umechangia zaidi ukosefu wa usalama katika kaunti ya Baringo. Shule zimefungwa na sasa madarasa yamegeuzwa kuwa zizi la ng'ombe na mbuzi au vyumba vya malazi kwa watoto hao wasio na makao.
Mbona serikali wanawaachilia watu waendelee kunyanyaswa namna hii na jamii nyingine? Tunataka tujue kwa nini president hata atembee huko kuona tabu na shida watu wanapitia. Kwa wakati huu watoto wanalala msituni. Hata jana tunasikia wamama wawili walijifungua msituni. Na hata mpaka saa hizi hata hawajapelekwa hospitali kupata chanjo ile wanapewa kwa watoto. Tunashangaa president anazunguka pale akisema kwamba nipigiwe kura. Anatafuta kura za watu aina gani hata kama ama hahitaji kura zetu.
Hata baada ya serikali kuwatuma wanajeshi wa KDF ili kuwasaka na kuwakabili wezi wa mifugo wanaodaiwa kusababisha msukosuko katika kaunti ya Baringo, hapana lolote la kuelezea ufanisi wa operesheni hiyo. Viongozi na wakazi wanaona ni heri wajilinde badala ya kuweka tumaini lao kwa serikali.
Tumepewa askari, tunasikia ni askari 400 ambayo tumepewa, lakini ukiona sehemu hii yote hakuna watu ambao wanaishi. Location 5 tumepoteza, mashule imefungwa. Jana watu walivamiwa, wakakongwa risasi vijana watatu.
Wakizungumza baada ya mkutano wa kuweka mikakati ya amani na usalama ulioandaliwa katika eneo la Lemaiwe katika kata ya Tuiyotich, wazee kwa kauli moja walisema hali imekuwa mbaya zaidi kiasi cha kupoteza tumaini katika ulinzi wa serikali.
Wananchi wa sehemu hii ni Wakenya kama Wakenya wengine. Wale wako katika mamlaka, usalama ya sehemu hii mnaangalia wapi? Na hao watu watahangaika mpaka lini?
Maeneo yaliyoathirika zaidi ni Chebinyiny, Mkutani na Mochongoi. Shadrack Miti, KTN News.
Wagombeaji wanane wameidhinishwa na IEBC kugombea kiti cha urais Agosti tarehe 8. Rais Uhuru Kenyatta wa chama cha Jubilee, Raila Odinga wa ODM chini ya muungano wa NASA, Cyrus Jirongo wa United Democratic Party, Ekuru Aukot wa Third Way Alliance, Abduba Dida wa Alliance for Real Change na wagombeaji huria Joseph Nyaga, Profesa Michael Wainaina na Japhet Kavinga. Je, unawafahamu vizuri? Unafahamu sera zao? Kuanzia leo mwendo wa saa 4 usiku kwenye KTN News, Yvonne Okwara atakuwa anakaa ana kwa ana na kila mmoja wao kuanzia leo mwendo wa saa 4 usiku, ambapo atakuwa na Ekuru Aukot wa Third Way Alliance ili aweze kumuuliza maswali kuhusiana na ni kwa nini anataka kuwa rais, sera zake ni gani. Ukiwa na maswali pia unaweza pia kuwasiliana naye wakati wa kipindi hicho Meet the President ambacho kinaanza hii leo mwendo wa saa 4 usiku kwenye KTN News. Unamwona Yvonne Okwara hapo akitayarishwa, atakuwa anakaa chini na Ekuru Aukot leo. Wiki ijayo atakuwa na mwingine ili uweze kuwa na ufahamu kuhusiana na ni Nani haswa anayestahili kuwa rais wa Kenya? Kufikia hapo sina la ziada. Mimi ni Mashirima Kapombe, mtangazaji wetu wa ishara ni William Sila. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, asante sana kwa kutazama. Tukutane kesho panapo majaliwa. Usiku mwema.